Bila shaka hujambo na karibu sasa katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Uniazime yako macho na masikio ni kupitisha kwenye taarifa kemkem za michezo ambazo tumeziandaa hapa kwa ajili yako. Mimi ni Omary Katanga. Michuano ya Kombe la Muungano itaanza kuunguruma rasmi Jumatano ya wiki hii kwa mchezo mmoja wa nusu fainali kupigwa katika uwanja wa New Amaan Complex. Kikosi cha Valanta Zanzibar KVZ kitawalika wekundu wa Msimbazi Simba, ukiwa ni mchezo wa nusu fainali ya kwanza ya michuano hiyo inayorejea rasmi baada ya kupita takribani miaka 20. Shirikisho la soka visiwani Zanzibar ZFF kwa kushirikiana na shirikisho la soka Tanzania TFF zimeungana kuhakikisha michuano hii inakuwa ni yenye kufaa, na ndio maana baadhi ya idara muhimu ya utawala na uamuzi itahusisha watendaji wa pande zote mbili. Hayo yamebainishwa na katibu mkuu wa ZFF Hussein Ahmada, na akisema kwamba katika mkutano na waandishi wa habari kila kitu kimekaa sawasawa.
Kutoka Tanzania bara tutakuwa tuna waamuzi watatu. Ahmed Aragije atakuwa ni sehemu ya waamuzi watakaoanzisha mashindano haya, Amina pamoja na Franki Komba. Hawa ni waamuzi ambao watatokea kwa upande wa Tanzania bara, kwa sababu narejea tena, hili ni kombe la Muungano. Kwa hiyo unaweza kuona namna ambavyo tutakavyokwenda kuliendesha na namna ambavyo tutakavyokuwa. Lakini pia kwa upande wa uongozi atakuja ndugu yetu Salum Madadi, Kendani Msangi, Ndimbo atakuwepo hapa kushirikiana na ndugu yetu Mohamed Kabwanga, lakini pia atakuwepo mtu kama Baraka Kizuguto na wengine, ili kuonesha kwamba tunakwenda kulipeleka hili kombe katika misingi ya Muungano na kulifanya kuwa bora zaidi. Kwa kila kitu kimekaa katika utaratibu wake, kila kitu kipo vizuri. Ni kusema tu kwamba wakati umefika sasa kwa Watanzania wote kuungana kwa pamoja kwa ajili ya kuweza hamasisha hili kombe, kuweza kufuatilia michezo ya mashindano haya, kwa sababu tunaamini michezo itakuwa ni mizuri na kuvutia. Ratiba kama ilivyotoka, KMKM watacheza na timu ya Azam, Simba watacheza na timu ya KVZ kwa ajili ya kutafuta nafasi ya kwenda finali tarehe 27.
Naam, msimu ujao wa michuano hii itashirikisha timu 8 kutoka timu 4 ambazo zitashiriki sasa, na timu hizo mbili, timu 4 zitatoka katika upande wa Zanzibar na nyingine 4 katika upande wa Tanzania bara. Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC imekuwa timu ya kwanza kuwasili visiwani Zanzibar wakitokea Dar es Salaam kwa ajili.
Haya unahitajika kumaliza katika nafasi 4 za juu katika ligi yako, haijalishi timu gani, klabu gani inatoka katika eneo gani. Ili kushiriki mashindano haya unahitaji kumaliza katika nafasi ya 4, na ndicho ambacho kimezungumzwa msimu ujao. Kanuni zitakwenda kusomeka hivyo na timu zitakuwa zinaelewa kwamba katika miongoni mwa mashindano Tanzania kuna kombe la Muungano kwa timu ambazo zimemaliza nafasi ya 4. Tumeona hiyo miongoni mwa njia za kuweza kuboresha ligi zetu zote mbili. Mfano sasa hivi ligi ya Zanzibar, si tu kwamba labda kuna bingwa, lakini vilabu vitajua kwamba pamoja na kuwa bingwa katika ligi ya Zanzibar, lakini kuna nafasi nyingine 4 za juu, ama tatu baada ya ile moja ambayo ya bingwa, ambazo zenyewe ukiwa nazo basi msimu ujao na kwenda katika kombe la Muungano moja kwa moja.
Matajiri wa jiji la Dar es Salaam Azam FC imekuwa timu ya kwanza kuwasili visiwani Zanzibar wakitokea Dar es Salaam tayari kwa ajili ya kushiriki kombe hilo la Muungano. Azam itatupa karata yake Alhamisi hii katika mchezo wa nusu fainali ya pili dhidi ya KMKM, kikosi maalum cha kuzuia magendo, wakisaka tiketi ya kucheza fainali ya michuano hiyo kwa mara ya kwanza kwenye historia. Azam FC kupitia kwa msemaji wake Hashim Ibwe wamesema wanakwenda kuonesha kile walichonacho kwa kuhakikisha kwamba wanatimiza kiu ya mashabiki wengi wa soka kuona wao wakiwa mabingwa wa michuano hiyo ya Muungano.
Na kikubwa zaidi ni sisi kushiriki kama timu, kwa sababu tunajua tunahitaji michezo mingi zaidi ili kujua kwamba timu yetu itakuwa kwenye ubora kiasi gani, na ndio maana unaona leo hapa Unguja tumemwagika na kikosi cha watu wasiopungua 40, wengine watano ambao ni sehemu ya viongozi wataanza kuwasili kuanzia kesho. Tulikuwa tunasubiri mchezo wetu kesho kutwa. Kwa hiyo tuko kwenye hali nzuri sana ambayo inatupa morali ya kuendelea kuhudumisha huu muungano, hasa kwenye swala zima la michezo ambao tunajua kwa namna kubwa linawaunganisha watu wengi bara na huku visiwani. Kila mtu ana expect tutakuwa ni washindani wakubwa kwanza. Watu wanafikiria kwamba tutacheza finali. Nafikiri waendelee kuweka hayo matarajio kwa sababu ni namna ya kutuombea dua, lakini wakubali pia na kile ambacho kitakuja kutokana na mpira wa mchezo wa miguu ulivyo. Sisi tunauheshimu, tutatoa kile ambacho tuko nacho kwa namna yoyote ile ili kuhakikisha kwamba tunasecure nafasi. Ukitoa taji hili la Muungano ambalo limekaa kwa muda mrefu bila kuchezwa hapa visiwani na tumerejea sisi tukiwa ni miongoni mwa washiriki, Kuna morali itatengenezeka pia kwa wachezaji wetu kurudi kwenye kumalizia michezo yao ya ligi kuu ambayo imesalia, na kama haitoshi kuelekea kwenye michezo kadhaa ya kombe la shirikisho lile la CRDB ambalo kwa ukubwa wake tunajua kwamba itakuwa ina maana kubwa kwa wachezaji wetu.
Pamoja na kwamba timu mbili za ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara kwa maana ya Azam FC na Simba zitashiriki michuano hiyo ya Kombe la Muungano huko Zanzibar, haibadili chochote kwenye ratiba ya ligi kuu ambayo imepangwa kumalizika mwishoni mwa mwezi Mei. Kitu pekee kilichotokea na kimeleta utofauti katika mechi mbili za viporo kwa Simba ambazo zimelazimika kusogezwa mbele, lakini zote zitachezwa kwenye tarehe rafiki kabla ya kufikia tarehe iliyokusudiwa ya kumalizika kwa msimu wa mashindano mwaka 2023 na 24. Hayo yameelezwa na mtendaji mkuu wa bodi ya ligi Almasi Kasongo wakati akizungumza na kipindi hiki.
Shindano la Muungano limeweza sasa kuanza kufikiria ni namna gani bora katika msimu ujao ikiwezekana tuweke kabisa katika kanuni zetu. Unaweza ukaona this time kombe la Muungano kwenye kanuni halipo, hakuna sehemu ambayo linazungumza, lakini unaweza ukaona pia hata kalenda yetu ile tuliyoitoa hakuna sehemu ambayo ilikuwa ina mention. Kwa hiyo sasa kwa uzito wa kombe la Muungano, kwa uzito wa mahusiano tuliyokuwa nayo, kwa historia ya kombe hili la Muungano, nafikiri katika msimu ujao tutaona namna jinsi gani ambavyo tuweze kuingiza kabisa kwenye kanuni zetu, ili vilabu by tunaanza msimu, kila klabu awe anaelewa kabisa ni namna gani ambavyo anaweza kuwa sehemu ya hilo kombe la Muungano. Kwa hiyo toshe kusema tu kwamba mabadiliko ya ratiba yes, kwa sababu ya kombe la Muungano tumefanya mabadiliko, lakini mabadiliko ambayo hayawezi kuathiri kusema kwamba ligi yetu itakwenda kuisha Juni ama tutakuwa tumekwenda tofauti sana na vile ambavyo tulivyojipangilia. Tena mi naona kama tumenufaika kwa sababu ukitazama ratiba yetu kabla ya kombe la Muungano, ligi yetu kwa maana mzunguko wa 30 ulikuwa unaisha tarehe 29. Lakini baada ya kufanya hapa mabadiliko tukajiona kumbe tunaweza tukamaliza tarehe 28 ili kutoa nafasi kwa timu zitakazokuwa zimepata nafasi ya kucheza fainali ile ya CRDB Federation Cup waweze kucheza, waweze kuwa na muda, kwa sababu imepangwa tarehe 2.
Ken Gold imekuwa timu ya kwanza kupanda ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara kwa msimu ujao wa 24-25 baada ya kufikisha pointi 67 na kwa sasa wapo kileleni mwa msimamo wa ligi ya NBC Championship. Alama hizo zinaweza kufikiwa na timu moja pekee ambayo ni Pamba FC endapo itashinda mchezo wake wa mwisho. Hata hivyo, mechi za mwisho za ligi hiyo zitachezwa Aprili 28 mwaka huu, zitaamua ubingwa wa ligi hiyo pamoja na timu itakayopanda daraja kuungana na Ken Gold, kwa kuwa timu tatu bora ya msimamo inatoa nafasi yoyote yule kuwa bingwa, ambapo timu mbili kati ya hizo tatu kumana, ambapo ni Pamba na Mbeya Kwanza, mmoja wao anaweza kupanda daraja. Almasi Kasongo, mtendaji mkuu wa bodi ya ligi, kwa mara nyingine tena anaeleza jinsi hali inavyokuwa katika michuano hiyo.
Ni kitu kikubwa, unaweza ukaona kwamba yale malengo yao yametimia kwa 100%. Maanake unaposhiriki ligi ya Championship lengo mama ni kuweza kupanda daraja. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kitendo cha kushinda mechi ya jana kimewahakikishia nafasi ya kupanda daraja. Kwa hiyo kwa niaba ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania tunawapongeza na tunawakaribisha katika Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2024 2025. Ligi bado inaendelea, pamoja na kwamba Ken Gold wamejihakikishia nafasi ya kupanda, lakini bado ligi haijatoa bingwa bado wa Championship. Kwa point alizokuwa nazo Ken Gold, kwa point alizokuwa nazo Pamba, kwa point alizokuwa nazo Mbeya Kwanza, kwa point alizokuwa nazo Biashara, tafsiri yake ni kwamba bingwa bado hajapatikana wa Championship.
Chama cha soka mkoa wa Mbeya Mrefa kimeipongeza timu ya Ken Gold yenye makazi yake wilayani Chunya kwa kufikisha kuingia ligi kuu ya NBC ikiwa na mchezo mmoja mkononi kabla ya kumalizika kwa michuano hiyo ya Championship. Pongezi hizo pia zimetolewa na chama cha mpira wa miguu mkoa wa Songwe SOREF kupitia kwa mwenyekiti wake Jacob Mwangosi katika mahojiano maalum yaliyofanywa na mwandishi wetu wa Mbeya Kakuru Msimu.
Imekuwa ni wakati unaofaa kwa chama cha mpira wa miguu mkoani Mbeya Mrefa kuwa na timu nyingine inayoshiriki ligi kuu ya NBC, na sio nyingine bali ni watoto wa dhahabu maarufu kama Ken Gold kutoka maeneo ya Chunya hapa mkoani Mbeya.
Kumbuka niliwahi kuhojiwa na nyinyi nini malengo na madhumuni yetu sisi kama chama cha mpira mguu. Tulikuwa na malengo sisi, tulikuwa na timu tatu, tulikuwa na Mbeya Kwanza, tulikuwa na Ken Gold, tulikuwa na Mbeya City. Na lengo letu na nia yetu ilikuwa ni timu mbili kati ya hizo tatu ziingie ligi kuu. Lakini kwa bahati mbaya hii timu moja Mbeya City hiyo imeshaondoka kwenye mbio za kuingia kwenye ligi kuu, lakini bado tuna timu yetu moja ya Mbeya Kwanza, nayo bado inapigania hatima yake katika maisha ya mwisho.
Nimpongeze Ken kwa jitihada kubwa, kwa maana ya mkurugenzi wa timu hii kwa jitihada kubwa ambazo amezifanya. Ikumbukwe licha ya kushindwa kupanda katika misimu mitatu iliyopita, lakini bado hakukata tamaa na ameendelea kupambana na kuhakikisha timu yake inapanda ligi kuu.
Furaha hii sio kwa chama cha mpira wa miguu mkoani Mbeya peke yake, bali hata majirani nao wa upande mwingine mkoa wa Songwe wanaelezea furaha yao kuhusu timu ya Ken Gold kuelekea ligi kuu ya NBC.
Kwanza tunajitahidi kucheza timu za kuandaa vijana ambao watatusaidia kutengeneza timu. Bahati nzuri namshukuru Rais wetu Mheshimiwa Karia kwa ajili ya kusambaza mipira. Tumeweza kusambaza mipira 1000 katika mkoa wetu na halmashauri zote zetu zote zimeweza kupata mipira ambayo tumepeleka katika shule za msingi na sekondari. Kwa hiyo pia inatusaidia kututengenezea vijana.
Tayari timu ya Ken Gold imeelekea NBC kwa msimu unaofuata, japokuwa bado ina mchezo mmoja mkononi. Hata hivyo, hali hii imeleta furaha kwa wadau wa soka mkoani hapa. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, shukrani sana Kakuru Msimo kutoka huko Mbeya. Timu za Tanzania Prisons ya mkoani Mbeya na Kagera Sugar kutoka mkoani Kagera zimetoka suluhu ya bila kufungana katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa kwenye uwanja ya kumbukumbu wa Sokoine huko mkoani Mbeya. Mwanahabari wetu Kakuru Msimo kwa mara nyingine, yeye alikuwepo uwanjani katika mechi hiyo na hii hapa ni taarifa yake.
Anaitumbukiza cross ile, anaisubiri cheza acrobat ambayo inakuwa ni goal kick.
Dakika 90 zimetamatika katika dimba hili la kumbukumbu ya Sokoine hapa jijini Mbeya. Si wenyeji Tanzania Prisons wala Kagera Sugar waliofanikiwa kuchungulia lango la mwenzake.
Zabona.
Ilikuwa game nzuri sana nadhani. Wenzetu wamechukua kipindi cha kwanza, sisi tukachukua kipindi cha pili.
Unapoandaa kwanza unatakiwa uheshimu opponent. Then second, kama unaweza kupata 1 point is not bad. Now league ni tough, sio easy. Huwezi kusema kila game na game unaweza ukaendelea ukashinda tu ukashinda, hapana.
Ukiwa ni mchezo wake wa kwanza kutoka kwenye majeraha ya muda mrefu, mlinda mlango Musa Mbisa wa Tanzania Prisons ameelezea kuhusu mchezo huu. Halikadhalika upande wa Kagera Sugar nahodha wake Charles Ruende naye akazungumzia kuhusu matokeo haya.
Tunaona kila mtu anatafuta alama tatu kuhakikisha anajitahidi ili asishuke daraja. Kwa hiyo sisi kupata pointi moja hii tumejisogeza kwenye hatua moja katika msimamo wa ligi. Kwa hiyo sisi tunamshukuru Mungu sababu tunarudi nyumbani, tunaenda kufanya mazoezi, tujiandae mchezo wa KMC, tuhakikishe tunashinda ili tuweze kupata alama tatu na kujiweka vizuri katika msimamo wa ligi.
Kikubwa ni kuendelea kufanya vizuri kwa sababu magolikipa wote watatu ni wazuri, ni wazuri kwa kila moja. Kila moja na kitu chake kizuri. Kwa hiyo kilichobaki ni kujituma, kupambana. Unapopata nafasi basi uitendee nafasi, kwa sababu nyuma yako kuna wengine tena wanafanya vizuri zaidi, lakini mwalimu kakuamini, basi inabidi uendelee kufanya vizuri. Hiyo ndio siri kubwa ya kuendelea kupata namba.
Timu zote mbili zimecheza michezo 24 ambapo Tanzania Prisons wao wanashika nafasi ya sita wakiwa na alama 31, huku Kagera Sugar wakishika nafasi ya saba wakiwa na alama 29 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC msimu huu. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Naam, kwa nukta hii tunapata mapumziko mafupi, tarejea tena hapa kuendelea na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Mimi ni Omary Katanga, endelea kuwa nami. Karibu tena sasa tuendelee na makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani, bado uko nami Omary Katanga. Kesho kuna mchezo mmoja pekee wa ligi kuu soka ya NBC Tanzania Bara ambako Yanga Sports Club timu ya wananchi watakuwa ugenini uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kucheza na wenyeji wao maafande wa JKT Tanzania. Miguel Gamondi, kocha mkuu wa Yanga, anasema mwenendo wa matokeo ya JKT Tanzania unawapa tahadhari kubwa kuelekea mchezo huo ambao wanahitaji kupata matokeo ya ushindi peke yake.
The last 5 games they draw 4.
They lost one and they consider every game only one goal.
Kwenye mechi zake 5 zilizopita wametoa sare mechi 4 na kupoteza mchezo mmoja pekee na kuruhusu goli moja tu kwenye kila mechi.
Yes, probably I will expect a low block and people who try to put cold in the game and avoid us to create a chance.
Bila shaka nategemea ushindani kutoka kwao na watajaribu kutuzuia kutengeneza nafasi, lakini kwenye soka hakuna kitu chenye uhakika.
But football, nothing is for sure. It's a must-win game.
Ni mchezo unaotulazimu kushinda, na nimesema hapo rekodi yao ya michezo mitano iliyopita inadhihirisha kuwa ni wazuri kwenye kuzuia.
The other team, I told before, the last 5 games they draw, and they conceded only one game, one goal in every game, in 4 games.
Lakini kwangu mimi ufunguo pekee ni kufumania nyavu haraka iwezekanavyo.
This is you can see there's a team who defending very well. Maybe they have problem, but for me the key will be put the ball in the net as soon as possible and open the game.
Kwa upande wa mafande wa JKT Tanzania, wao wamekiri wazi kwamba wanaiheshimu Young Africans na wanafahamu ubora waliokuwa nao, lakini wanakwenda kwenye mchezo huo kuhakikisha wanapata matokeo chanya wakiwa nyumbani.
Mimi naamini kwa namna ambavyo tumejiandaa sisi kama JKT na kwa nafasi ambayo tunayo sio rafiki sana, hivyo tunahitaji kucheza kila mchezo kama fainali sisi kwetu. Kesho tunacheza na timu ambayo iko kamili. Yanga ukianza golini kwao, Diarra kwenye pande zote mbili za fullback, huko yuko Yao, yuko Lomalisa, wana option nyingi kwenye kiungo, yuko Aucho, yuko Mkude, kwenye central defender yuko Jobu, yuko Mwamunyeto, yuko Baka, kwenye attacking yuko Azizi, yuko Mzize, yupo Musonda. Ni timu ambayo inaweza kuwa na option, lakini sisi kwa namna ambavyo tumewasoma Yanga na timu yao kwa pamoja na ubora ulionao, tunahitaji kucheza kwa nidhamu kubwa. Inabidi tucheze kwa nidhamu kubwa. Unapocheza na watu waliokomaa hahitaji ucheze bila nidhamu, inabidi ucheze kwa nidhamu kubwa ili kuwanyima nafasi, kwa sababu wenzetu ukiwapa nusu nafasi unaweza kufanya nafasi kamili. Hivyo sisi kama JKT kwa namna tulivyojiandaa, ninaamini hauwezi kuwa mchezo rahisi, ni mchezo mgumu ambao unahitaji effort kwa 100%.
Taasisi ya Tanzania Veterans Sports Promotion kwa kushirikiana na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF wameanzisha michuano ya ligi ya Veterans Tanzania Bara itakayozinduliwa rasmi tarehe Mei 14 mwaka huu. Lengo la kuanzishwa kwa ligi hiyo ni kuwapa nafasi baadhi ya wachezaji ambao wanastaafu soka wakiwa na umri wa miaka 35. Na rasmi leo imekabidhiwa hati ya usajili na kaimu usajili wa vyama vya michezo hapa nchini.
Katika hii michezo ya maveterani au hii ligi ya maveterani, moja ya jambo ambalo watalifanya ni kutunisha mfuko wao pia kwa ajili ya kuja kuchangia kwenye mfuko mahususi ambao pia tutashirikiana na Baraza la Michezo kuja kuangalia kwa karibu hawa wachezaji wastaafu wanapopata shida za kiafya baada ya kuondoka kwenye michezo rasmi ambayo kama ni mpira wa miguu inayoratibiwa na TFF. Lakini baadaye huko wakisimama vizuri wataangalia na michezo mingine. Sisi hatujawapa cheti kinachosema ni maveterani wa mpira wa miguu peke yake, hapana. Ni maveterani wa michezo, ni mapromota wa michezo ya maveterani mingine, sio mpira wa miguu peke yake. Lakini sasa ni kama nawakabidhi kwa kaka yao mkubwa ambaye ndiye ataanza kuishi nao kwenye field, kwenye ground, kwenye hali halisi ya shughuli zao. Watafanya kazi kwa karibu kabisa na chini ya ushauri na maongozi ya TFF.
Kwa upande wa TFF kupitia kwa mkurugenzi wake wa sheria, habari na masoko Boniface Wambura Mgoyo wameridhia kuwa wasimamizi rasmi wa mashindano hayo.
Tunawakaribisha na tunaahidi kwamba tutawapa ushirikiano wa kutosha pale ambapo kutahitajika mwongozo kuhusiana na masuala ya mpira wa miguu tutautoa ili kuhakikisha hiyo ligi inachezwa kwa malengo ambayo yatakuwa yamekusudiwa na ambayo yanakubalika na TFF. Kwa hiyo sisi kwanza tuwapongeze kwa hatua hii ambayo wamefikiwa, lakini vile vile tumpongeze msajili kwa kuwasajili rasmi, kwa sababu TFF tunafanya kazi na vyombo ambavyo vinazingatia matakwa ya kisheria, vyombo ambavyo vimesajiliwa. Kwa hiyo sisi hatutakuwa na mengi ya kusema zaidi ya kupongeza na kwamba tuko tayari kwa ajili ya kushirikiana nao.
Mpaka kufikia hapo tuseme hatuna la ziada katika makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha, mimi ni Omary Katanga na uwe na usiku mwema.